Mshtakiwa ameiomba mahakama iahirishe hukumu yake akidai kwamba akili yake haiko sawa. Sasa habari yenyewe ni kutokea kule wilayani Handeni ambapo mahakama ya wilaya ya Handeni imeeleza kuahirisha kuwasomea hukumu washtakiwa wawili wa kesi ya unyang'anyi kwa kutumia silaha, Waziri Mohamedi na mwenzake Mohamed Ndumi, baada ya mmoja kueleza hajisikii vizuri kiafya, mwingine akidai kuwa akili yake haiko sawa. Hukumu hiyo ilipangwa kusomwa leo Aprili 8, 2024 na Hakimu Mkazi Veronica Siao aliyesikiliza kesi hiyo, lakini washtakiwa hao wameiomba mahakama wapangiwe siku nyingine kutokana na sababu hizo za kiafya. Washtakiwa hao wametoa maelezo hayo baada ya kuulizwa na mwendesha mashtaka wakili wa serikali Nzagalila Kikwelele iwapo walikuwa tayari kwa ajili ya kusikiliza hukumu yao, lakini kila mmoja kwa nyakati tofauti walieleza hawataweza kusikiliza kwa kuwa wanajihisi vibaya kiafya. Mshtakiwa wa kwanza Waziri alipoulizwa na wakili Kikwelele kama alikuwa tayari kusikiliza hukumu hiyo, akadai anajisikia vibaya baada ya kuhisi homa wakati kesi hiyo inaendelea mahakamani hapo na kwamba anahitaji dawa ameze, hivyo anaomba hukumu ipangiwe tarehe nyingine. Kwa upande wake mshtakiwa wa pili Mohamed alisema hawataweza kusikiliza hukumu hiyo kwa kuwa akili yake haiko sawa, hivyo naye akaomba apangiwe tarehe nyingine ili kwanza akili yake ikae sawa. Wakili Kikwelele aliunga mkono maombi yao akasema kuwa wana haki ya kusikilizwa, hivyo naye anapendekeza hukumu ya kesi hiyo kusogezwa mbele mpaka Aprili 12 mwaka huu. Hakimu Siao baada ya kusikiliza pande zote naye aliridhia maombi ya ahirisho la hukumu hiyo na akaahirisha kusoma hukumu yake. Washtakiwa hao walipandishwa mahakamani hapo kwa mara ya kwanza Mei 17, 2023 kusomewa mashtaka ya unyang'anyi wa kutumia silaha wakidaiwa kupora pikipiki yenye thamani ya shilingi milioni 2.1 milioni katika kijiji cha Kwankonje. Lakini pia baadhi ya watu wamepata kutoa maoni kuhusiana na habari hii katika mitandao ya kijamii, huyo akisema da, mwana kajiona kama hamnazo, wanarudi zao prepo kuandaa nondo mpya. Lakini mwingine anasema amejuaje kama akili yake haiko sawa, basi atakuwa mzima. Lakini mwingine anasema amejuaje kama akili haipo sawa. Huyu mwingine anasema hata yangu pia haiko sawa. Lakini wadau wengi kadha wa kadhalika wamepata kutoa maoni kuhusiana na habari hii. Yapi maoni yako? Tuandikie moja kwa moja kupitia VOT Media katika mtandao huu wa YouTube. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili uwe wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf. Utanipata hivyo pia katika mitandao yote ya kijamii.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sebana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.